Anayezungumzwa kwenye Mwanzo 2 anatolewa, au huyu mtu anayezungumzwa kwenye Mwanzo 2 anazungumziwa yale mavumbi. Sasa kama ukisoma Biblia utaona yanazungumziwa nini? Yale mavumbi. Sawa sawa, sawa sawa. Alafu Biblia inasema hivi, yale mavumbi yakapigwa usingizi mzito, yakalala. Yakafanya nini? Yakalala usingizi mzito. Alafu yalipolala usingizi mzito, kwenye ubavu, kwenye ubavu, kwenye ubavu akatolewa msaidizi. Huyu ndiye ambaye natamani tumwangalie, kwa sababu baada ya kutolewa katika ubavu ndio amebeba sura ambayo leo tukiongea inaonekana tunawaongea ninyi. Sasa nasema kama tunawaongea ninyi, ninyi leo mmeibeba ile sura. Kuna mtu hajanielewa. Yaani nasema hivi, nisikilize. Yaani wewe hapo unavyojiona wewe umeletwa kama sehemu ya ukamilifu ili kuleta ukamilifu katika maisha ya mwili. Ya mwili, sio ya kiroho. Na nikisema hivi sasa mtaelewa. Na ndio maana utagundua ya kwamba tunakwenda sawa sawa. Tunakwenda sawa sawa. Tangu mwanzo Biblia inatuonyesha huyu ambaye anafunuliwa kwenye Mwanzo 2 akiwa amebeba sura ya mwanamke, badala ya kuleta ukamilifu anaonekana analeta uanguko. Sasa msinichukie. Tutaendelea mbele, mtaelewa kwa nini nasema hivi. Lakini anasema hivi, alitolewa kwenye ubavu. Ubavu maana yake ni, fungua Habakuki nikuonyeshe kitu. Tunamzungumzia mwanamke wa bustanini. Mwanamke wa bustanini, mwanamke wa Mwanzo 2. Narudia hilo. Mwanamke wa bustanini ni mwanamke wa kwenye Mwanzo 2, sio mwanamke wa kwenye Mwanzo 1. Kwenye Mwanzo 1 hakuna bustani. Tunakwenda sawa sawa? Nisaidie kufungua Habakuki sura ya 3. Nikuonyeshe nini maana ya ubavu na kwa nini ubavuni. Kwa nini huyu anaitwa mwanamke kwenye sura ya pili, kwenye sura ya pili, kwenye sura ya pili anaonekana alitokea ubavuni? Kwa nini ubavuni? Mtu mmoja alisomea Habakuki sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4. Habakuki.
E Bwana, nimesikia habari zako,
Anasema, E Bwana, nimesikia habari zako,
nami naogopa.
nami naogopa.
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
E Bwana, fufua. Hebu sema fufua.
Fufua.
Sema fufua.
Fufua.
Sema fufua.
Fufua.
Fufua kazi yako katikati ya miaka.
Tangaza habari yake katika ghadhabu, kumbuka rehema.
Tangaza habari yake katika ghadhabu, kumbuka rehema.
Mungu alikuja kutoka Temani.
Anasema hivi, Mungu alikuja kutoka Temani,
Yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani.
yeye ambaye ni mtakatifu kutoka mlima Parani.
Utukufu wake ukazifunika mbingu,
Utukufu wake ukazifunika mbingu,
nayo dunia ikajaa sifa yake.
nayo dunia ikajaa sifa yake. Angalia hichi kitu anachozungumza. Anaposikia hilo neno mbingu ni anga. Tunakwenda sawa sawa? Sio mbingu makao ya Mungu. Anaposema utukufu wake ukalifunika mbingu, nayo dunia ikafanya nini? Ikajaa sifa zake. Anasema nchi. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Haya, endelea.
Mwangaza wake ulikuwa kama nuru.
Mwangaza wake, huyu Mungu aliyekuja, mwangaza wake ulikuwa kama nuru.
Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake.
Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni. Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni Okay.
Pake.
Endelea.
Ndipo ulipofichwa uweza wake.
Ndipo ulipofichwa uweza wake.
Sema ubavuni.
Ubavuni.
Sema ubavuni.
Ubavuni.
Sema ubavuni.
Ubavuni.
Okay. Nimekwambia hivi. Adamu kwenye Mwanzo 2. Huyu Adamu anayeanza kuzungumza kwenye Mwanzo 2. Biblia inatuonyesha ametoka wapi? Kwenye mavumbi. Tunaona sasa? Alafu kutoka kwenye Adamu wa mavumbini, kutoka kwenye Adamu wa mavumbini tunampata mwanamke ambaye amezaliwa kutoka wapi? Ubavuni, ambaye yeye hakufinyangwa tena kwa maji na matope, kwa maji na udongo. Yeye alitwaliwa wapi? Kwa lugha nyingine, huyu aliyetwaliwa ubavuni hakuchukua, tunasema hivi, hakutokana na mavumbi. Ndio maana Adamu alipomuona hakusema hili ni vumbi na haya ni maji. Anasema huu ni mfupa. Alafu anasema hii ni nyama. Alipomuona hakuona mavumbi, hakuona maji. Aliona nyama, akaona na mfupa. Tunaweza sawa?
Amen.
Maana yake alikiona kitu ambacho, au aliona kiumbe ambacho asili yake ni kama haijabeba uharibifu, imebeba ukamilifu. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Kuna mtu anaelewa ninachosema?
Amen.
Kuna mtu anaelewa ninachosema?
Amen.
Ndio maana unaona baada ya Adam kusema yale maneno, utagundua ya kwamba baada ya Adam kusema hivi, huyu ni nyama, ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke. Na kwa hivyo sasa mwanamume, yani Adam ndo aliendelea kutiririka pale. Adam akasema hivi, kwa hiyo sasa mwanamume ataachana na baba yake na mama yake. Kipindi anasema hivyo Adam, tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Alikuwa anamzungumzia nani? Maana yake ni kama Adam anazungumza kana kwamba, kwanza tukumbuke kitu kimoja. Amen.
Amen.
Wakati anazungumza hivi Adam alikuwa yeye peke yake. Alikuwa yeye Peke yake.
Peke yake.
Huu msamiati wa baba alitoa wapi? Msamiati wa mama maana alitoa wapi? Na Adam anayezungumza kwamba mwanamume atamwacha babaye naye atakwenda kuambatana na mamaye, alikuwa anasemesha nini? Hichi ndio nilichokuwa nataka ukione. Tunaona sawa sawa? Huyo Adam aliyekuwa anazungumza hivi. Sasa nikisema Adam alikuwa anazungumza hivi inavuruga. Niseme mtu alikuwa anazungumza ndani ya Adam. Naeleweka hapo?
Amen.
Ninaeleweka hapo?
Amen.
Na alikuwa anazungumza ndani ya Adam, utagundua ndio maana alikuwa anatoa maelekezo ya kurudi kwenye umoja na sio wingi. Kwa nini? Kwa sababu nilikuonyesha Biblia inasema hivi, Mungu alimuumba mtu, anazungumzia umoja sio wingi. Ndio maana aliyeanza kuzungumza ndani ya Adam, aliyeanza kuzungumza ndani ya Adam alipoona kiumbe kingine akazungumza ndani yake, akitoa maelekezo ya kilichoko ndani yake kuambatana na kile kilichotolewa ndani pia. Alafu anasema vitakuwa kitu hiki, vitaunganishwa, vitakuwa kitu hiki, na muonekano wake duniani pia unapaswa kuonekana kwa mwili huu.
Kimoja.
Anasema watakuwa mwili mmoja. Sasa unisikilize, nitakusaidia. Nitakusaidia. Kwa hiyo tunasema hivi. Anasema katika ubavu ndipo ulipofichwa uweza wa Mungu na nuru. Katika ubavu kwenye hiyo Habakuki, ukirudia kusoma utaona huo mstari wa 4 anasema hivi, katika huo ubavu ndiko mahali palipokuwa na mishale ya nuru. Tunaona sawa sawa?
Amen.
Ambayo hiyo nuru aliposhuka ulimwenguni ilikuwa inaangaza. Alafu anasema hivi, ndipo palipokuwa pamefichwa uweza. Sema uweza.
Uweza.
Sema uweza.
Uweza.
Kwa hiyo tunasema hivi, kama ubavuni, Biblia inasema hivi, alimuona Mungu. Yaani Mungu alionekana ubavuni pake ana mishale ya nuru, na ndipo ulipofichwa uweza wake. Au mimi ndo nasoma Biblia vibaya? Hatujasoma hivyo. Unaweza kuambia kusoma. Anasema nilimuona Mungu.
Mwangaza wake ulikuwa kama nuru.
Mwangaza wake ulikuwa kama nuru.
Alikuwa na mishale ya nuru
Akachomolewa kitu kingine, lakini kile kilichochomolewa hakikufinyangwa kwenye mavumbi. Maana yake nini? Tunasema hivi, katika ubavu, kile kilichokuwa kimetolewa ubavu, ambacho leo kwa lugha nyepesi ya duniani, ili tuelewane nisiwachanganye zaidi, kilichochomolewa ubavuni kinajulikana kwamba ni nani? Ni mwanamke. Mwanamke anafunua nini ulimwenguni? Tunajifunza kwa habari ya mwanamke bustanini. Mwanamke kwenye hii dunia anapaswa kufunua nini? Anasema kilichochomolewa ubavuni. Habakuki anatuambia alipomuona Mungu ameshuka, utukufu umelifunika anga. Alafu hii mishale yenye nuru inamulika. Inafanya nini? Inamulika duniani. Anasema alipomuona ubavuni pake palikuwa na nuru. Alafu anasema kwenye huo ubavu ndipo palipokuwa pamefichwa, ndipo palipokuwa na siri ya uweza. Kwa hiyo tunasema maana yake nini? Alipolazwa yule wa kwanza, huyu wa pili, sorry, wa pili, pakatolewa kitu hapa, alafu kikaletwa kwa huyu aliyefinyangwa kwenye maudongo. Alipoletewa, alipoamka usingizini, akaletewa kile kitu. Sikiliza, anasema hivi, akasema ni nyama na ni mfupa. Unajua maana yake nini? Alikuwa anaongelea uwezo. Nyama ni muonekano wa nje, kwa ndani ni mfupa, hauvunjiki kirahisi. Ndio maana ngoja niseme hivi tunapokwenda kumalizia, nitakusaidia. Amen.
Amen.
Ukitaka kuliponya kanisa, ukitaka kuponya familia, ukitaka kuponya dunia, ukitaka kuponya taifa, ukitaka kuponya, sijui unachotaka kukiponya nini, mponye mwanamke.
Amen.
Mwanamke akipona, dunia imepona. Mwanamke akipona, kanisa limepona.
Amen.
Mwanamke akipona, taifa limepona.
Amen.
Mwanamke akipona, familia imepona.
Amen.
Okay, ngoja nizungumze kwa namna nyingine. Nisikilize. Mwanamke akishinda, dunia imeshinda.
Amen.
Halo?
Amina.
Mwanamke akishinda, taifa linashinda.
Amen.
Mwanamke akishinda, kanisa linashinda.
Amina.
Mwanamke akishinda, tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Ndio hiyo ndoa imeshinda. Siniulize, maandiko yako mengi. Ndio maana ukienda kusoma, tulikuwa tunajifunza kwa habari ya ndoa, na mimi sijataka kugusia huko, kwa sababu mara nyingi sana mtu akisikia tu darasa la akina mama na mabinti, nimetangulia kukwambia hapa mwanzoni, kwa akili haraka haraka anajua tunakuja kuongelea mambo ya kuoa na kuolewa. Hatuongelee hayo. Hivyo ni vitu vidogo sana. Vidogo sana. Tunaona sawa sawa? Mimi nazungumzia ile thamani na siri iliyofichwa kwenye huyu kiumbe mmoja ambaye huku duniani akitazama, kwa sababu ameshuka, wanasema huyu ndiye mwanamke. Wanapokutazama kama mwanamke, sikiliza, dunia inapokutazama kama mwanamke inapaswa kuona nini? Sema nuru. Inapaswa kuona nini? Uweza wa Mungu. Muulize jirani yako, wewe huku duniani unapotembea wanaiona nuru? Wanaona uweza wa Mungu? Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mmesema tumetoka ubavuni. Mmetoka wapi? Ubavuni. Na ubavuni panafunua siri moja tu, hakuna mbili. Panafunua siri moja tu. Moja tu, moja tu. Nuru kwa ulimwengu na nguvu kwa ulimwengu. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ngoja nikupe siri ujue kwamba ubavuni panafunua nini. Ndio maana Kristo, okay, ngoja tusome hii tumalizie andiko la mwisho. Yohana 19. Nisomee andiko la mwisho. Nikuonyeshe hichi kitu. Tunamalizia hapo. Tunamalizia hapo. Yohana 19. Nisomee hapo. Unajua unaweza ukafika mahali hii lugha inaweza ikawa sio nzuri. Lakini unaweza ukafika mahali ukasema, natamani ndio ningekuwa sasa, ili niweze kudhihirisha hicho tunachosema. Lakini je, nina nafasi yangu? Yes, ninayo. Ila kwa sasa, kwa sababu tunazungumzia kina mama, ninatamani mwanamke atakayekuwa na shauku ya kuibeba hii sura ya uumbaji inayofunuliwa. Yohana 19, nisomee hapo. Wewe soma mstari wa 33 na 34 peke yake.
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Hapa ni wakati Yesu amewambwa pale msalabani, sawa eh? Ameshawambwa msalabani, kushoto kwake kuna mnyang'anyi mwingine naye amewekwa msalabani, kulia kwake kuna mnyang'anyi mwingine amewekwa msalabani. Na kwa sababu ameshawekwa msalabani, wale wote walikuwa wameshakufa. Huyu wa kushoto ameshakufa, wa kulia ameshakufa, na Yesu ameshakufa, ila bado wako wapi? Msalabani. Tunakwenda sawa sawa?
Amina.
Tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Wote wamekufa, wako wapi? Wako msalabani.
Msalabani.
Wamekuja sasa kuhakiki kuona kama wale tuliowaweka msalabani wote wameshakufa, maana unawekwa msalabani ili ufe. Ndio maana hauwezi kusema unauendea msalaba alafu unabaki hai. Waliwekwa msalabani wapi? Askari wamekuja sasa wanajiridhisha kwamba tuliowasulubisha wote msalabani wamekufa. Wakaenda kwa mtu wa kwanza wakakuta ameshakufa. Tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Biblia inasema wakavunja mifupa. Biblia inazungumza hicho kitu cha kuvunja mifupa. Sawa sawa? Walivunja miguu. Wakaenda kwa mtu wa pili wakamkuta amekufa, wakavunja miguu. Wakaenda kwa Yesu. Walipoenda kwa Yesu ili kuona kama amekufa, maana yake hichi kitendo walifanya kwa wote. Ili kuona kama amekufa walikuwa wanakuja na mkuki. Tunaona sawa sawa? Wakija na mkuki simetundikwa juu, wanafanya hivi tufu. Wakifanya tufu, maiti haitoi damu, maiti haitoi maji. Kwa hiyo maana yake walipofanya tufu kwenye maiti ya kwanza wakakuta kimya, damu simeganda, maiti si damu inaganda. Tunaona sawa sawa, na maji yanapotea. Kwa hiyo wakajua huyu amekufa, wakavunja miguu, wakatoa maiti ya kwanza. Wakaenda kwenye maiti ya pili, tufu, wakachoma. Ambaye alichoma ubavuni sio Yesu peke yake, walichoma wote. Walikuwa wanaangalia amekufa, wakagundua wote wamekufa. Wakachoma maiti ya pili. Tunakwenda sawa sawa? Wakakuta hakuna damu, hakuna nini? Kuna maji.
Maji.
Wakavunja miguu. Kwa hiyo wakavunja mifupa. Ukivunjwa mguu, maana yake ukisikia mtu anasema amevunjika, huwezi kusema umevunjika kama mfupa haujafanya nini?
Hujavunjika.
Haujavunjika. Kumbuka Adamu akasema huyu ni nyama
Katika
na huyu ni mfupa katika mfupa wangu. Nyama inaonekana kwa nje, mfupa uko kwa wapi? Kwa ndani.
ndani.
Wakamwendea Yesu. Ndio maana hapo mstari wa 33 anasema wakamwendea Yesu naye. Maana yake wamemwendea Yesu baada ya kuwaendea hawa wengine. Kwa hiyo walipofika kwa Yesu, yule askari mwenye mkuki akafanya tena tu. Alipofanya tu akashangaa, damu tena jamani, maiti zinakuwaga na damu. Tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Biblia inasema hivi, wakamchoma ubavuni. Walipomchoma ubavuni kwa Yesu, tunakwenda sawa sawa? Kwa Yesu ambaye Biblia inasema wakamkuta naye ameshakufa. Lakini cha ajabu kuliko vyote, maiti hii, sema maiti hii, sema maiti hii, ndani yake kukatoka ishara ya uhai.
Maiti. Maiti hii.
Adamu alipolazwa wa mavumbini, ndani yake kikatolewa kiumbe kingine hai. Damu ndio imebeba uhai. Kwa hiyo kama damu ndio iliyobeba uhai, manake walipomchoma Yesu kikatoka kitu chenye uhai. Hichi kilichotoka kwenye ubavu wa Yesu kinaelezwa kwenye Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10. Anasema alichinjwa yeye akamnunulia Mungu watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha, watu wa kila kabila. Tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Kwa damu yake akamnunulia Mungu watu. Utakuja kugundua damu ya Yesu haikuwahi kutoka mahali pengine popote isipokuwa pale kwenye tupu alipokuwa amekufa. Biblia inasema alikuwa amekufa. Pale kwenye kufa unaweka mkwaju, unaweka lala. Alipokuwa amelala kama alivyolala Adam, kama alivyolala nani?
Adam.
Kikazaliwa kitu kingine. Alilala Adam, akazaliwa huyu kiumbe ambaye sasa hivi tunamuita mwanamke. Tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Akalala Yesu, akazaliwa huyo huyo mwanamke. Ila hapa angalia anachokisema, anakisema kile cha kwenye Mwanzo 2:24. Anasema huyu haitwi tena mwanamke, anaitwa mke. Ndio maana kilichonunuliwa msalabani sio mwanamke, ni mke.
Amen.
Tunakwenda sawa sawa?
Amina.
Kilichozaliwa wakati Adamu amelala, tunakwenda sawa sawa, kilikuwa ni mke.
Amen.
Adamu alipolala usingizini, ule ubavu ukaleta mke. Yesu alipolala naye akazaa mke. Ndio kile ulichokuwa unakisema, nikasema hiyo sasa unacheua. Tunakwenda sawa sawa. Sasa nisikilize, mwanamke wa bustanini, mwanamke wa wapi?
Bustanini.
Anafunua nini na utofauti wake ni nini? Kwa hiyo tunaposema mwanamke na mwanamume, utofauti wake nini? Tunakwenda sawa sawa, tunakwenda sawa sawa.
Amen.
Nisikilize, nitakwambia hichi kitu kinachomtofautisha mwanamke na mwanamume ni hichi katika ulimwengu wa roho. Ila rudia kusema, nilishasema kwenye semina wa mama, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, unapomzungumzia mwanamke kwa maana ya mwanamke kama huyu, njoo hapa, njoo. Njoo sikipigi, njoo tu naye babu, kama unalia, njoo. Katika ulimwengu wa roho umzungumzie mwanamke kwa maana ya binti wa kike kama huyu, au umzungumzie mwanamke katika sura ya kanisa, bado inamaanisha kitu hiki, yaani haina tofauti yoyote.
Moja.
Mwanamke anayevaa sketi na kutoboa masikio kimwili na kiroho alipaswa kufunua nuru ya Mungu ulimwenguni. Tunakwenda sawa sawa? Na uweza wa Mungu ulimwenguni. Halo.
Amen.
Na kwenye ulimwengu wa roho tunasema kanisa linapaswa kuwa nuru ulimwenguni na kufunua uweza wa Mungu. Sio kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo tukija kimwili, wewe unaitwa mwanamke unapaswa kuifunua nuru ulimwenguni. Kimwili hivyo hivyo unapaswa kuifunua nuru ulimwenguni na unapaswa kuonyesha uweza wa Mungu ulimwenguni.
Amen.
Tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Tukienda kiroho, kiroho mwanamke sio wewe. Kiroho mwanamke sio wewe. Ndio maana hakutakuwa na jinsia mbinguni. Mwanamke sio wewe. Kiroho mwanamke ni kanisa. Na kama mwanamke ni kanisa, ndio maana kanisa linapaswa liolewe liwe mke wa Kristo.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Sasa kwa sababu mimi namzungumzia mwanamke wewe wa duniani, sio yule wa imani wa kiroho. Kuna mtu ananielewa hapa ninachosema?
Amen.
Mimi nazungumzia wewe ambaye umekula maharage ukaja hapa. Yaani hivi hivi unavyoonekana, hivi hivi unavyoonekana, wewe unapaswa kuwa nuru ya ulimwengu.
Amen.
Hivi hivi unavyoonekana, ulipaswa kuonyesha uwezo wa Mungu.
Amina.
Ndiyo maana Biblia inaposema nimeweka uadui kati ya mwanamke na shetani na uzao wake, na uzao wa shetani. Sikiliza, haizungumzi habari ya vita vya tukishakuwa hatuna mwili, inazungumza habari ya mapambano ya tukiwa na mwili. Tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Ndio maana tunapozungumzia vazi, vita ya mavazi kwa mwanamke, hatuzungumzii vita ya magauni na masuruali peke yake. Magauni na masuruali ni matokeo. Tunazungumzia vita ya sura anayovishwa mwanamke akiwa anaishi. Masuruali na mavimini ni matokeo. Ni kama kuna nguvu ya mavumbi inayokukataa wewe, inakuvuta wewe ili ufanane na mavumbi, lakini wewe umetoka ubavuni, umetoka mahali penye nuru, umetoka mahali panapofunua uweza wa Mungu. Ubavuni. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ndio maana unapojikuta unapambana sana kuvaa uache kiuno nje. Nisikilize, shida sio wewe wala kiuno. Shida ni kwamba unang'ang'ania ufanane na mtu unafanana na mavumbi, wakati wewe hujafinyangwa kutoka mavumbini, wala hufunui wala haujaumbwa ili kufunua asili ya mavumbi. Wewe umeletwa kufunua asili ya Mungu kabisa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Ndio maana ukiniuliza mimi nitakwambia pasipo mashaka, miongoni mwa watu ambao wanaleta vurugu duniani ni ninyi mlioibeba hii sura. Yaani hata kama mtanichukia, huo ndio ukweli. Na hata kama unaniambia nataka nihame, nitakwambia hama tu kanisani, lakini huo ndio ukweli. Mna vurugu nyingi, ni kama mna vita kwenye kila eneo. Na hii sio ninyi mlichagua, hii ni moja kati ya matokeo ya ninyi kukubali kuwa mlango wa anguko la ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu shetani alijua hivi, nikimpofusha mwanamke, nimempofusha mwanaume. Tunaona sasa?
Amen.
Na target yake haikuwa uongo. Alipompofusha mwanamke, kaangalia kama Adamu aliona. Hakuona wala hakujua hata kama ni tunda gani. Yeye ni na ndivyo ilivyo mpaka sasa kanuni. Vita anayoitumia na haitabadilika. Ndio maana ukienda kwenye Ufunuo utakuja kukuta anazungumziwa anayezungumziwa kama adui wa ulimwengu sio mwanamume, ni mwanamke. Anasema nikamwona yule kahaba mkuu. Na unajua Biblia ikisema kahaba, hakunaga kahaba wa kiume. Kahaba ni mwanamke tu. Hiyo lugha kahaba haibebi mwanamume. Kahaba inabeba mwanamke peke yake. Usiingize sijui tunachokiita sijui demokrasia. Unajua kahaba, hata makahaba wa kiume, hakunaga kahaba wa kiume. Kahaba ni mwanamke. Tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Tunakwenda sawa sawa? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ndio maana unaona hata Biblia inapozungumzia kule mwisho sasa kwenye Ufunuo, adui wa mwisho wa ulimwengu hafunuliwi kwa sura ya kiume, anafunuliwa kwa sura ya nani? Kwa nini? Kwa sababu, sikiliza, sababu ya Mungu kusema ninaweka uadui kati ya shetani na mwanamke ni kwa sababu alikuwa anajua asili ya mwanamke ametokea wapi. Ametokea mwanamke, ametoka kwenye nafasi ambayo ni nuru, kwa hiyo anatakiwa giza litoweshwe. Tunaona sawa?
Amen.
Ametokea mahali ambapo panafunua uweza wa Habakuki 3, si ndio?
Mungu. Amen.
Panafunua uweza wa. Kwa hiyo vikija vikurukucho vya shetani vinatakiwa, kwa sababu ni uweza wa Mungu, vikorokocho vya shetani vifanye nini? Muulize jirani yako, haya kwako yanatokea? Ni mambo mawili tu, nuru na uweza. Kwako yanatokea au tunakukuta unabingita biringita? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mwanamke wa bustanini, mwanamke wa bustanini ni kiumbe aliyeletwa ulimwenguni kufunua ukamilifu wa uumbaji wa kimungu, kuonyesha namna ambavyo kwenye dunia hii hii tukiwa na mwili, tukiwa na maparachichi, tukiwa na mapapai, bado kwetu Mungu ni Mungu wa watakatifu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ndio maana ukitaka kukuta kanisa ili hapa la kwetu, ukitaka kukuta kanisa kwa maana lingine lolote, iwe kanisa la Nzuguni, iwe kanisa la Dodoma, iwe kanisa la Machame, iwe kanisa la Nachingwea, iwe kanisa la kwa Waluguru, iwe kanisa la kwa Wasukuma, iwe kanisa la Mbeya, iwe kanisa la Morogoro, iwe kanisa la sijui Kigoma, iwe kanisa la Sumbawanga, limestawi. Sikiliza, kanisa lolote utakalolikuta limestawi ni kanisa ambalo ndani yake ukiingia huko ndani utawakuta wanawake wana sura ya ukamilifu wa Kristo.
Amen.
Sio wambea, hawana majungu, hawana mashindano ya maajabu ajabu kwamba wewe umesuka za shilingi ngapi? 15,000. Ngoja kesho nikuonyeshe. Ukiingia ukakuta kuna wanawake wa namna hiyo kanisani, hilo kanisa limetoboa. Makanisa yote, mimi nasema hivi, nisikilize. Makanisa yote unayoyajua wewe yamefanikiwa, hayakufanikiwa. Huduma zote za kiroho unazozijua, zile unazosema zimefanikiwa. Hakuna huduma yoyote, hakuna mchungaji yoyote, hakuna nabii yoyote, hakuna askofu yoyote, hakuna mtume yoyote, mwinjilisti wala mwalimu wala mchungaji ambaye amefanikiwa kwenye kundi analolichunga kama hakufanikiwa kuwa na wanawake. Na ustawi wa kanisa lolote lile unatokana na wanawake.
Amen.
Ngoja niseme, ustawi wa kanisa na huduma yoyote unatokana na mwanamke. Ngoja nirudi kwenye umoja. Unatokana na mwanamke mmoja ambaye yeye anafunua nuru ya Kristo na uweza wa kimungu. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hilo kanisa linachanga moto. Nje ya hapo, kinyume chake tutajikuta tunafukuzwa bustanini. Yaani kinyume chake lazima tufukuzwe bustanini. Kinyume cha kumpata mwanamke wa namna hiyo ndani ya huduma, nisikilize nikwambie kitu, nyoka atatawala. Kwa hiyo mwanangu mimi nini? Mwanangu ni hii. Sikiliza, ni rahisi sana usipokaa kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Nikwambie ukweli, hakuna namna. Kwenye ulimwengu wa roho ni rahisi sana kuja kukaa na kumwona kama huyu ni mchawi wa kanisa. Unajua kwa nini? Kwa sababu hajakaa kwenye nafasi yake. Maana yake anapinga makusudi ya kimungu bustanini. Leo tumezungumza katika sura tu ya kiuumbaji. Sura ya tukija kuzungumza kwenye sura ya kimahusiano, nitakuonyesha nini maana yake na bustani ya mwanamke ni ipi. Topic itakuwa ni hiyo hiyo, mwanamke bustanini.